Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, mtazamaji wa Mbengo TV, leo nimeamua kukuletea MC Pilipili. Nadhani ni kwa muda mrefu sana hatukuwahi kumuona MC Pilipili akiwa kwenye interview kama hizi akiwa anazungumza, lakini nimeona bora nimtafute nizungumze naye mawili matatu kuhusiana na 2023. Kuna vitu watu wamevikosa kuviona kwa MC Pilipili, lakini pia kuna foundation ambayo MC ameianzisha kwa sasa hivi na tunaiona inasaidia watu, lakini pia kuna baadhi ya wagonjwa ambao wanawachukua kutoka kwenye mikoa mbalimbali anakuja nao Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuwahudumia, lakini wengineo wanapona, wengineo wanapoteza maisha. Tuko naye hapa, tutazungumza naye mawili matatu kuhusiana na foundation yake, kuhusiana na MC Pilipili, amekuwa mawapi, mbona hatukumuona kipindi kile mwaka jana, hatukuona zile comedy zake. Tutazungumza naye yote hayo kupitia Mbengo TV. Mimi naitwa Lane, niko na MC Pilipili. Lakini kama unatamani kutangaza biashara yako na sisi, unaweza ukatucheki kupitia 0712334444. Na pia kama unatamani kushare story yako na sisi, unaweza kutucheki pia kupitia 0712334444. MC Pilipili, Bwana Yesu asifiwe.
Amen, Bwana asifiwe.
Amina. Nashukuru Mungu mwaka tumeuanza salama. Kiupande wako 2023 ni mwaka wa aina gani?
2023 kwa mimi ni mwaka wa kurudi tena. Yani it's a comeback ambayo tunasema the king is back. Yule MC Pilipili ambaye tulimtambua, ambaye Tanzania ilimpokea, yule ndiye ambaye tunataka tumrudishe actually baada ya ukimya fulani mdogo ambao ulitokea kutokana na vitu tofauti tofauti. Lakini mwaka 2023 tunamrudisha MC Pilipili mchekeshaji, lakini pia kwenye uandaji wa show za comedy wa kitaifa ambao unarudi tena kwa mara nyingine. Kwa hiyo nategemea kuchekesha watu sana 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 mwaka huu, na especially kuchekesha taifa, kufikia sehemu kubwa sana ya nchi yetu, kuipeleka comedy ama kupeleka ucheshi kwenye kila mkoa, kwenye kila wilaya. Kwa sababu kama nilivyosema, mimi nilivyokuwa MC wa taifa ndio MC pekee ambaye nimekuwa MC kwenye kila wilaya na kwenye kila mkoa wa Tanzania. Kwa hivyo this time sasa nataka kuipeleka stand up comedy, nataka kuipeleka tasnia ya ucheshi wima kila mkoa na kila wilaya Tanzania. Kwa hiyo tuliamua tuianze Pilipili Comedy Festival ambayo hii ni sherehe za ucheshi za mkoa lakini za kitaifa ambazo tulishazianza siku ya Christmas pale Morogoro, na watu wengi sana walikuja. Kwa hivyo niliona kwamba watu wengi sana ambao walikuwa wamemsubiri MC Pilipili. So nimeona ya kwamba ni vizuri na itakuwa bora nikirudi tena na kuja kufanya. Na nafikiri kwa mimi na kwa sio msanii wa kwanza kurudi tena. Tumeona juzi Beyonce baada ya kuwa kimya kwa zaidi ya miaka 4 amerudi, amefanya vizuri. Tumeona pia hata Keisha yes, juzi kati amerudi tena, lakini tumemwona Aslay baada ya ukimya fulani amerudi tena. Tuliona pia hata Alikiba alikuwa na ukimya wa karibu miaka 3 akarudi, na ndo hata jina King lilianzia hapo, ka The King is back. Lakini pia hata Diamond alichukua likizo kidogo, baadaye akafanya kazi nyingi sana kusimamisha radio, kusimamisha Safi TV, alafu baadaye akarudi ndo akaanza na ile 4. So mimi baada ya ukimya fulani kuweka mambo sawa na nini, sasa hivi MC Pilipili washa washa, oh my gosh, anarudi tena. Na
Sawa, mimi natamani kufahamu ni kipi ambacho kilimsababisha MC Pilipili yule ambaye watu walimfahamu kustop kwenye masuala mazima ya uchekeshaji, ilikuwa nini?
tunasema ya kwamba unajua maisha yana up and down. Kwa hiyo kuna muda kwenye maisha unakuwa chini, kuna muda unaenda juu, kuna vitu tofauti tofauti ambavyo vinatokea kwenye maisha ya mwanadamu. Na mimi mojawapo ilikuwa ni msiba wa mama yangu ambao ulikuwa mkubwa na wengi sana waliona. So ilibidi nijitafute mpaka nijipate. Umeona, baada ya kuwa na ule msiba mkubwa, yani ilinichukua muda mrefu sana, kwa sababu katika hali kama ile unaona ni kama vitu vyako vingi sana vimeisha, vitu vyako vingi sana vimeshaenda chini. Na nashukuru baada ya pale Anza sio kwamba nilikuwa nimekaa tu, lakini nilianza huduma ya kazi ya Mungu, tukaanza huduma ya upendo kwa watu wote kwenye kanisa Love Church ambalo lilifanya vizuri sana, limegusa watu wengi sana na bado linaendelea, na toka tulipoanza mpaka leo bado ibada zinaendelea vizuri, na pia tulianza NGO ya Pilipili Foundation ambayo inaendelea na inafanya vizuri sana, especially kugusa maisha ya watu. Kwa hivyo kikubwa ilikuwa ni ile hali ndio ambayo ilifanya nikanyamaza kimya, na inawakuta watu tofauti tofauti. Hata tuliona Kanye West juzi juzi alisema baada ya msiba wa mama yake, naye pia kuna vitu fulani havikaa sawa, lakini baadaye akaa vizuri akaendelea. Lakini pia hata Aslay baada ya msiba wa mama yake ilimiumbisha sana, ndio maana alipotea na ilichukua muda sana kuweza kurudi. Kwa hivyo hata mimi baada ya ile kila kitu ambacho nilipata na so nafikiri pia kwa wasanii ni binadamu, umeona, ni watu ambao kila anapopata jambo fulani kuna hali fulani ya ugumu ambao anaipata, na ni vizuri jamii ikajua kwamba bwana msanii anaweza akawa yeye anatumia kuweza sanaa yake kukufanya wewe ukiwa na stress uweze kuwa sawa, lakini muda ambao msanii atakuwa na stress anatumia nini yeye kuwa sawa? Sasa hiyo ndio kitu ambacho kilimsumbua pia hata Aslay, kama unavyoona hata Aslay sasa mimi yeye hakuwa anapenda kuingia kwenye pombe, lakini baada ya pale ibidi aingie kwenye pombe, kwa sababu jamii unajua mara nyingi ikiamini msanii anaweza kufanya, anaweza kujiimbia, anafikia anaweza kujiimbia, au kwamba bwana Pilipili ni mchekeshaji yule, akiwa na huzuni atajichekesha, hamna. Kwa sababu mara nyingi comedy ambayo unakuwa nayo wewe au chesha ambayo unakuwa nayo au uwezo wa kuimba unakuwa nao wewe, Mungu anakupatia wewe kwa ajili ya watu wengine, na inaweza ikakurudishia wewe zaidi sana kwa ajili ya watu wengine, the more ukiwa unafanya kwa ajili ya watu wengine. Kwa hivyo kile mimi naweza kusema kwamba ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kilipelekea, lakini ashukuriwe Mungu, kwanza mwezi wa 10 mwaka jana nilipata nguvu za kutosha na uwezo wa kutosha kusema no, I think I can do it, I think I can stand again, na nafikiri maisha yanaweza kuendelea tena. Kwa hivyo na Mungu amenisaidia, ameendelea vizuri, na ndio maana kwenye show ya kwanza ya Christmas Comedy Festival with MC Pilipili pale Morogoro, ilikuwa kubwa sana. Zaidi ya costa 2 zilitoka Dar es Salaam, costa 3 zilitoka Dodoma, na watu wengine walitoka mikoa ya jirani kuja kwa ajili ya kusherehekea. Kwa hivyo ndio maana najua kabisa ya kwamba hata Valentine Comedy Festival pale Mtwara tayari watu wengi sana wameanza kuniuliza tiketi, wameanza kuuliza utaratibu. Sasa hivi unajua Tanzania wana utaratibu huo ambao unajikusanya watu wawili watatu wanapanda wanakuja kwa ajili ya event moja kubwa yapo.
Sawa sawa. Bwana, 2023 kwa MC Pilipili imejipanga hivyo. Ila kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi labda swala zima la ndoa ya MC Pilipili linampelekea yeye kushindwa kufocus kwenye vitu vingine na anabidi afocus kwenye masuala ya uchungaji, utumishi wa Mungu na hiyo foundation ambayo umeianza.
Kwa sababu ya ndoa kivipi?
Yes.
Yani
Yaani ndoa inamzuia yeye kuingia kwenye mambo mengine labda uchekeshaji.
sasa ndoa itazuiaje hapo? Yaani kama ukiingia huko watu watakuchekea sana au watu watakuwa nanilie.
Wanahisi
Ni kweli kwenye hizo hisia zipo, lakini mara nyingi unasema ndoa ni sehemu ya maisha. Na wapo wasanii wengi sana ambao wapo kwenye ndoa na wanaendelea vizuri. Ukimwangalia msanii anaitwa Churchill wa Nairobi Kenya, ambaye anasimamia yes Churchill Show, ameoa, ana watoto na familia inaenda. Ukimwangalia mtu anaitwa Basket Mouth, yuko Nigeria, ameoa na ana watoto, lakini ni mchekeshaji mkubwa, anaendelea vizuri. Kwa hivyo huwa ni fikra za watu kwenye kutafuta jambo fulani, lakini ukweli ni kwamba mimi ndoa iko fresh, iko poa, na ndoa ni kitu ambacho na enjoy na nafurahi. Isipokuwa yani stand up comedy, I mean, kwenye hivi vingine ambavyo vifanya kama kanisa pamoja na foundation ni sehemu ya maisha yangu ambavyo lazima ningevifanya, kwa sababu ni vitu ambavyo nilikuwa nafanya hata kabla sijaoa. Yani vilikuwa ni sehemu ya maisha yangu, si kitu kipya. Kwa hivyo ndoa, of course majukumu yanaongezeka mawili matatu, lakini bado yaendelea kufanya kwa sababu sanaa ni ajira, sanaa ni kazi, ni kama mtu ambaye anafanya kazi kwenye benki labda, au anafanya kazi kwenye labda mtandao wa simu. Unasema bwana huyu toka aoe ameshindwa kwenda kazini. Sasa ndio inabidi aende kazini kwa ukubwa zaidi, sababu hela inatakiwa. Yaani unapooa ni kama unakuwa na mbwa nyuma ambaye anakufukuza sasa. Kwa sababu ukiwa single Unaweza ukakosa chakula na ikawa fresh. Ila sasa ukishakuwa umeoa ni lazima kupata chakula. Kwa sababu wewe unaweza ukasema mimi siwezi kula, lakini wife akanasikia kula, au wife asikii kula, mtoto wako anasikia kula. Na sasa hivi mimi mwanangu Elfina ameanza shule, kwa hivyo ni lazima hela itatakiwa ada. Na watu kama sisi ambao umeshakuwa una baba una mama, maanake hauna mtu mwingine wa kumfuata. So ndoa inawezekana kitu ambacho kwa mimi kinanipa push kubwa sana ya kufanya kazi kwa bidii, ya kuamka asubuhi na mapema, kuvaa vizuri na nafanyaje ili kipato kiongezeke. Yes.
Sawa. MC Pilipili huwaga hana maisha ya mitandaoni. Kushow off, mimi mke wangu yuko hivi, mke wangu anafanya hivi. Hizi mambo hana. Kwa nini kajitoa kwenye hizi mambo za kushow off vitu?
Kwa sasa yule si ameshakuwa mke wangu tayari. Ameshakuwa mke wangu tayari. Kwa hivyo wengi wataona hata ile mwanzoni kweli nilikuwa na weza mchukua nikaposti nikafanya fanya nini na mitandaoni mara nyingi, lakini currently sasa hivi yupo ameshakuwa na maisha, ameshakuwa anaendelea na haso zake, na mimi najaribu kumweka yule MC Pilipili kwa sababu watu wengi sana ni mashabiki wa MC Pilipili kama mchekeshaji. Si hamna mashabiki wa MC Pilipili kama mke wa mtu. Umeona, mume wa mtu. Kwa mara nyingi ndoa yako unapoipeleka mitandaoni, yani uoga ni ndoa chache sana zinaweza zikahimili, kwa sababu mtandaoni kwanza kuna roho, kuna spirit, mtu yoyote yani ambaye ataiweka kwa minajili ya kujisifia, minajili ya kujinadi mitandaoni, minajili ya kukomesha watu mitandaoni, lazima itamrudia, kwa sababu kwenye mitandao ina aina ya binadamu ambao wanaweza akakupiga wewe ndoa yako ikaparaganyika, afya akaendelea. Na anaweza kama mtu ambaye anapiga na anatamani ndoa yako iparaganyike, yeye akawa hayupo kwenye ndoa. Umeona? Kwa hivyo mara nyingi tunasema lazima kuepusha kitu kinachokupa furaha na macho ya husda za wanadamu, mtoto wake. Na mara nyingi unajua kwa sisi ambao tumeshaanza kufanya mambo mengi currently, mimi unaona kwenye siasa pia, kwenye mambo ya dini na vitu vingine, watu wanakuwa hawachagui pa kupiga. Umeona? Na mtu mmoja alisema ya kwamba usionyeshe ng'ombe anayekupa maziwa watu, kwa sababu watakuja kumpa sumu. Kwa hivyo most wakishajua kwamba mke wako ndo furaha yako, wataanza kumshuti yule, au mtoto wako ndo furaha yako, wataanza kumshuti mtoto. So mimi nataka watu waendelee, watu walimpokea MC Pilipili na watu waendelee na MC Pilipili, MC wa taifa ambaye sasa hivi analeta show ya taifa ya Pilipili Comedy Festival with MC Pilipili, ambayo itakuwa ni show kubwa sana ya comedy katika historia ya nchi yetu, ambayo itakuwa na ukubwa wa Fiesta ya Clouds, itakuwa na ukubwa wa muziki mnene ya ndugu zetu FM, itakuwa na ukubwa huo, lakini katika sanaa ya ucheshi, especially ucheshi wima Tanzania, kwa Tanzania nzima.
Okay. Sawa sawa. Bana, mimi nimejiandaa poa ili mradi tu niende na mimi nikaangalie MC Pilipili kwenye hii Valentine.
Yeah.
Sijajua nitaenda na nani, lakini lazima niende. Mungu tu anipe bless ya pumzi kabisa, nipate nafasi ya kwenda.
Inshallah.
MC Pilipili, kuna ndoa nyingi zinakuwa na migogoro, hasa hizi ndoa ambazo zinapostiwa kwenye mitandao.
Inshallah.
Na hasa ndoa za mastaa zinakuwa zina migogoro mingi, mara huyu hivi hivi, ugomvi, mwisho wa siku anakuwa na mtengano baina yao. Tumeona juzi juzi hapa Haji Manara alivooa mkewe huyu wa pili, alikuwa anaposti sana kwenye mitandao, mwisho wa siku ndoa imekuwa na mkanganyiko kati yake. Pia tumemwona Dr. Mwaka, nadhani unamfahamu Dr. Mwaka. Dr. Mwaka alioa wake watatu, lakini kuna mkanganyiko, mwisho wa siku huyu na mkewe wametengana. Yaani zile ndoa ambazo zina show off sana kwenye mitandao huwa zina hiyo mikanganyiko na kutengana. Huwaga unatoaga maoni gani kwa watu wa design hiyo wenye kushow off au kuonyesha ndoa zao kwenye mitandao?
Mimi nafikiri kwa ndoa zote zina migogoro, lakini sema ndoa nyingi sana zipo mitandaoni. Yaani watu kibao sana mitandaoni hawapo, afu ndoa zao zina migogoro kinoma yani. Isipokuwa kwa sababu sasa wasanii ni kioo cha jamii, ndio maana inabidi waangaliwe. Lakini bado unapoposti kwenye mitandao inategemeana, yani inategemeana. Labda yule Mtu ambaye unamposti sana na kwa hajajiandaa. Unajua wasanii kama wasanii wenyewe kwenye kuposti wenyewe hawanaga noma. Unakuta yeye kuposti anaposti tu, ana shida na nini. Lakini mara nyingi au mara nyingine unakuta yule baba labda ambaye anapostiwa sana labda anakuwa hajajiandaa na anaipokea kwa ukubwa. Ila sana sana mimi ninachokiona ni neema ya Mungu. Yaani huwa inatakiwa especially, ya neema ya Mungu inatakiwa. Na bora mtu akiwa anaposti tu kwamba ni maisha, yani maisha yake. Mfano kama Barack Obama anaweza kaposti yuko na mke wake, yuko na ikawa ni fresh. Lakini kama ukiwa na post kwa ajili ya kukomesha watu, sio na wenyewe wanakukomesha, au watu wengi wanafanya kitu kibaya, lakini mara nyingi nyingi zinakuwa mwisho wake unakuwa sio mzuri. Mwisho wake unakuwa sio mzuri. Ingawa bado naamini ya kwamba ile kuposti tu sio sababu pekee, kwa sababu watu wengi sana ambao hawapostiani lakini wanaachana na wanapeana taraka. Ndio maana taraka zikopo since then. Umeona, since then, yeah.
Okay. Sawa sawa. Ni ushauri gani ambao unawapa watu ambao tayari wameshatengana kutokana na hayo mambo ambao wanakutana nayo, migogoro ndani ya ndoa kutokana na wewe uko ndani ya ndoa?
Ndio. Kitu kikubwa ni kwamba katika maisha ya sasa haina haja ya kutengeneza adui. Katika dunia ya sasa adui yako mkubwa anatakiwa awe ujinga, maradhi na umaskini. Haina haja ya kutengeneza adui. Yaani kwa sababu mtu kama mlishawahi kupendana, yani haina haja ya kuendelea tena na uadui. Yani mostly mimi ni mmoja kati ya watu ambao si tu anasema kwamba unaweza ukaongea na ex wako au na maex wako, lakini haina haja ya kutengeneza maadui, yani kusiongei naye sasa ni hivi. Kwa hivyo kama imetokea mmetengana, kama mna mtoto mleeni mtoto, umeona, mleeni mtoto kwenye respectable manner, jinsi ambavyo mnakutana nini na ikawa ni fresh tu, umeona, na unamwona mtoto. Lakini pia kama mnapata nafasi ya kushauriana, shaurianeni kabla mjaondoka kwenye dunia hii, mlisha kupata nafasi ya kuwa pamoja. Manake kuna baadhi ya vitu tu havikwenda sawa, lakini sio sasa ndio mmekuwa maadui sasa. Mmekuwa maadui. Kwa hivyo upendo uendelee kuwepo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi natamani tuizungumzie Love Foundation ambayo umeianzisha. Love Foundation ni ngozi ambayo inasaidia vijana mbalimbali na wazee pia ambao wapo kwenye matatizo. Kuna baadhi ya watu huwaga wanadhani kwenye hizi foundation ambazo huwa zinaanzishwa kwa ajili ya kusaidia watu zinakuwa yani zipo kwa manufaa ya wale waanzishwaji. Ukipokea comment ya mtu anasema MC Pilipili ni taperi kutokana na ile foundation ambayo ameanzisha, kaeka namba zake, mchango ambao unaopokea unapitia kwenye namba zake, kwa sio mchango wote ambao unaofikisha kwa wahusika. Huwa unazipokeaje comment za aina hii?
Mimi huwa nazipokea kwa sababu mara nyingi unajua unapoanzisha kitu chochote kizuri, yani lazima watu watakusema, yani mostly, yani watu wengi watakusema, yeah. Kwa hivyo lazima uwe tayari, yani lazima ujipange vizuri sana unaweza kwenda jina. Na mimi messages hizo nimezipata sana. Na watu wengi sana unawaelezea vile, weka namba ya mgonjwa. Sasa namba ya mgonjwa yeye mimi ndo namhudumia. Kwa hivyo mara nyingi uoga ni muhimu sana kutengeneza imani na yule mtu anayetoa. Na ndio maana mara nyingi mimi nasemaga kwamba mtu anasema bwana unafanya hivyo utengeneze hela. So wewe kwa nini usifanye wewe? Kwa nini usifanye na wewe? Wewe mbona unahangaika kwenye biashara hii, biashara hii? Kama umeona hii ina hela, kwa nini usifanye? Kwa sababu kujitoa kwa ajili ya watu wengine ni moyo, si kila mtu anaweza kufanya. Yani kwa hivyo lazima tuwaheshimu sana watu ambao wanajitoa, yani hawa kina Gladi na wengineo ni wanafanya kitu kikubwa. Umeona, wanafanya kitu kikubwa. Hawa kina Lulu Nation sijui sasa hivi alikuwa karibu anaenda Kenya, alikuwa ana shida ya uvimbe. Umeona, sasa unakuta mtoto kama yule watu unajaribu kuomba hawatoi, na si mara zote. Yani mimi sio nikiweka pale kwenye mitandao watu wengi ukiweka pale namba tuma sijui 500 wanafikiri watu wanatuma vibaya sana. No. No, unaweza kukuta watu hawajatuma na mtoto shampeleka hospitali. Umeona what are you doing? Na umeshampeleka hospitali, na hospitali si mara zote kwamba eti hospitali watagharamia gharama zote. Hapana. Hapana. Yani kwenye serikali yetu sehemu ya gharama wenyewe watagharamia na kuna sehemu ambayo wewe utatoa. Umeona? Sasa ile ikiwa inafikia kwamba lazima utoe na watu hawajatuma, maana yake inabidi wewe mwenyewe. Kwa mimi mara nyingi tu nimetumia hela zangu mwenyewe binafsi. Mara nyingi kwa sababu mimi Mimi yani haya ndio maisha yangu, yani mimi ndio wito wangu huo, yani ndio kitu ambacho napenda na nimeanza kufanya hivi toka muda mrefu sana. Yani mimi kabla ya Insta haipo, kabla ya Facebook haipo, nimeanza kusaidia watu. Nimeanza kwenda kwa wagonjwa toka mwaka 2002, 2003. Umeona hiyo hospitali ya General Hospital. Yani kabla sijaanza kama hivi ambavyo naweza kwenda Muhimbili, nikashinda Muhimbili. Nimekuwa hospitali ya mkoa wa Dodoma kule na nikusaidia watu wengi. Nimeenda kusaidia watu yatima na vitu vingine. Kwa hivyo wapo watu wengi sana ambao wanaona bwana wewe tapeli unatafuta maisha. Umeona ya, lakini mara nyingi wale watu wanasema vile kwa sababu hawajui. Umeona kwa sababu hawajui, kwa sababu hawajaona. Lakini hao watu hawana watu wa kuwasemea. Umeona kuna watoto, kuna kituo kinaitwa Amani Center ambacho mimi ni mmoja wa mabalozi wao, kipo Morogoro pale. Wale watoto wana kama mtindio bongo, wana usonji kama, kwa hiyo kichwani. Unajua kama tuseme watu ambao ni vipofu, ana mdomo anaweza kusema jamani tunaomba haki zetu, lakini kwa mtu yule ambaye haoni, asikii, ni mtu ambaye yani muda wote udende unamtoka, anahitaji mtu mzima amsemee, asimame kwa ajili yake. Anahitaji mtu wakati mwingine hata mtu asema amuombee kwa watu waweze kumsaidia. Umeona? Na wananchi si watu wote hawapo kama wewe. Yaani wewe unasema mimi siwezi kusaidia, siwezi kutuma. Watoto hawapo kama wewe. Kuna watu wanatuma fresh kabisa. Kuna watu ambao ni wito wao. Ndio maana kutoa ni moyo, sio lazima uwe na hela nyingi sana ili kuweza kutoa. Na mimi mwenyewe watu wengi sana ambao wananisaidia kwenye Pilipili Foundation ni watu wa namna hiyo. Na ndio maana hata mimi ninavyoamua sasa kuanza kufanya tena comedy ni wito wa serikali. Naweza kusema ni wito wa serikali. Na hata aliponifanya Dr. Abasi ambaye ni shemeji yetu sasa hivi, ni shemeji yetu kwa dada yetu Mami Baby. Dr. Abasi bwana nilikutana naye kwenye Royal Tour akaniambia Pilipili, kwa nini hufanyi sanaa? Unaona eh? Nikamwambia Dr. bwana mimi sasa hivi napenda sana kusaidia watu. Akasema no, unaweza kusaidia watu kupitia sanaa yako. Umeona kwamba ukafanya comedy na sehemu ya mapato, umeona sehemu ya mapato ukaenda kusaidia watu. Na ndo that's what we are doing. Na ndo maana hata kwenye sehemu ya mapato ya Christmas Comedy Festival tumeenda kuwanunulia nguo za shule, madaftari, watoto walemavu na watoto yatima wasiojiweza ambao wamefaulu. Na hata tunapoenda kufanya Valentine Comedy Festival ambayo wewe utakuja na boyfriend wako na boyfriend.
Naye boyfriend.
Basi tutakuja naye. Sasa ile sasa kiingilio kile ambacho nyinyi mtaingilia, sehemu ya mapato tutakata, tutaenda kusaidia kwenye hospitali ya mkoa na pamoja na wamama wajane. Na tutaenda kufanya Easter Comedy Festival Mbeya. Sehemu ya mapato pia tunafikiri tutashirikiana Tulia Trust. Na tuseme mapato pia tutaenda kusaidia wazee wa mkoa wa Mbeya. Umeona? Kwa hivyo tunatumia sasa sanaa yetu kugusa jamii yetu.